Sisi wanasiasa ni kama shetani.
Guy, anyway.
Gumzo News TV, jicho la tatu.
Mambo yamechemka pale Mbeere North, yenye imefika hatua Kithure Kindiki ameweza kuongea na hasira. Kithure Kindiki hajai ongea hivi na hasira, lakini imembidi aweze kuongea na hasira.
Na ukiendelea hivyo mimi nitakuaibisha. Rigathi Gachagua nitakuaibisha, wachana na mimi. Omba kura ya Karish, wewe wachana na mimi. Mimi sio mtu ya kucheza naye. Hey. Yeah. Yeah.
Mbona Kithure Kindiki amebadilisha kuongea yenye hapo nyuma tujamzoea akiongea hivi?
Mimi nimekuja kuuza Wamuthende na nikubembeleza wananchi, na wasi mchague atupatie basari, na wasi mchague afuatilie barabara. Mimi sijakuja kulazimisha. Alafu nakuja na kimbelembele hapa na kierere. Wewe kwenda huko bwana na uachane na mimi. Wewe Goliathi, wewe Goliathi, wewe Goliathi, umetisha watu siku mingi, umetesa watu siku mingi, siku zako zimehesabika. Alhamisi tunakumalizia. Mene mene tekel upharsin.
Mbona Kithure Kindiki ameanza kutukumbusha mambo ya kale, na hapo nyuma hakuwa akituambia mambo ya kale. Saa hizi sasa baada tu ya by election ya Mbeere, baada tu wakati tumeingia kwa by election ya Mbeere, ameanza kutukumbusha mambo ya kale.
Ni fire si fire. Ni fire si fire. Ni fire si fire. Ni fire si fire. Ati huyo ni mfanyikazi wa Ruto. Mimi nakaa kama mfanyikazi. I am the deputy president of Kenya, my friend. By right. I am the deputy president. Na hakuna kura ulitafutia William Ruto hapa. Mimi sikumuona Kevwe wakati wa campaign ya 2022. Mlimuona hapa? Mlimuona hapa? Alafu anajifanya yeye ndiye mtu sijui mkubwa hapa. Kama Mwai Kibaki hakuwa na maringo, kama Uhuru Kenyatta hakuwa na maringo, viongozi ambao walitufanyia mambo makubwa. Who are you? Wewe ni nani? Hati mfanyikazi. Mimi nimekuwa mwalimu wa university for over 14 years. Ulikuwa unaiba mahindi ya relief huko. Unaongelesha nani wewe? Mimi nimefunza Kenya na ng'ambo. Wewe ukiiba mahindi ya wananchi ya msaada ya maskini, unaiba ukiwa DO. Niseme nisiseme? Niseme niseme? Siku ile viongozi wetu Uhuru Kenyatta walishikwa na mzungu wakapelekwa Hague na William Ruto, mimi nilifuatana nao huko na nikawaambia nyinyi mtarudi nyumbani na mtaongoza Kenya. Walirudi hawakurudi? Si Rais Uhuru alikuwa rais wa nne? Si Rais Ruto alikuwa rais wa tano? Mimi nimekuwa Senate miaka 10. Mimi nimekuwa deputy speaker, nimekuwa majority leader, nimekuwa interior minister, nimekuwa vitu mingi. Wewe ni
Mbona Kithure Kindiki ameongea haya mambo yote hivi sasa wakati tuko na by election ya Mbeere, na kumaanisha Kithure Kindiki saizi amedeclare war kwa Rigathi Gachagua?
Chama chetu cha UDA kilienda kikaketi chini kikasema hafai, lakini akatuletea kisirani na tulikuwa tunataka kushinda. Akaleta maandamano, akaanza kuimbisha wananchi no Rigathi no Ruto. Sisi tukaona kwa sababu sisi ni watu werevu na sisi ni watu waungwana, hakuna haja kuvurugana na huyu mtu alafu tushindwe kupata serikali. Mimi nikaenda kuwa waziri, na siku ile mimi niko waziri, mimi sikuvuruga yeye. Wakati ako deputy president, mimi sikuvuruga yeye. Mimi nikaenda kufukuzana na Al-Shabaab. Mimi nikaenda kupigana na bandits huko North Rift. Mimi nikaenda kupigana na cartels ya passport. I was a busy man. I had no time to compete with anyone because I believe hakuna kazi kubwa, hakuna kazi ndogo. What makes a difference is the effort you put in the work that you've been given.
Kuna mambo kadhaa yanajitokeza waziwazi kutokana na jinsi Kithure Kindiki ameweza kumujia juu Rigathi Gachagua. Na jambo ambalo linajitokeza waziwazi hapa, UDA wanaenda kupoteza hii by election ya kule Mbeere North. Yule mgombea wa anaitwa Karish, huyu mgombea wa DP, Democratic Party, ni kama huyu mgombea anaenda kushinda hichi kiti. So Kithure Kindiki kuweza kuongea mambo yote ni kwa sababu wamesense pale mbele wanaenda kupoteza hiki kiti, kwa sababu hao ni watu wana consume intelligence report. So ni kama wamejua mambo yameharibika pale Mbeere North, ndiposa unaona Kithure Kindiki anaongea haya mambo. Pia jambo lingine lenye linajitokeza waziwazi hapa, Kithure Kindiki kwa muda mrefu hajakuwa mwenye kujibu Rigathi Gachagua kwa hizo shutuma zote zenye Rigathi Gachagua amekuwa akimuelekezea. But sasa ni kama Kithure Kindiki ameshauriwa, ameambia wewe ni muda mwafaka, usipo mjibu Rigathi Gachagua, Rigathi Gachagua anaharibu mambo pale kwa ground, pale Mount Kenya anaharibu maneno. Ni kama sasa watu wanakuchukulia wewe mzamza, watu wanakupuuzilia mbali. So the best way kabla mambo hayajazidi kuharibika zaidi ni wakati mwafaka wewe kurespond. Ndiposa unaona Kithure Kindiki amekuja kurespond kwa mambo ya Rigathi Gachagua in brutal way. Ameshikwa, amepandwa na mori jinsi mnavyomsikia akiongea pale, ni kwa sababu Kithure Kindiki ameamua enough is enough. Wewe Rigathi Gachagua si rika yangu, mimi si rika yako. Huwezi linganisha track record yako na yangu. Mimi ni mtu tofauti. Wakati mkuu ukinielekezea vijembe vya kisiasa, imetosha, imetosha. Hilo ni jambo linajitokeza wazi wazi. Jambo lingine lenye linajitokeza wazi wazi hapa kutokana na matamshi ya Kithure Kindiki ni kweli uwepo wa Rigathi Gachagua kule Mbeere. Hiyo one week yenye Rigathi Gachagua alichukua kule Mbeere akipigia kampeni huyo Newton Karish, then uwepo wake pale Mbeere, Rigathi Gachagua ameweza kuchafua ground. Aliweza kufunga zile viosk na masupermarket zenye zilikuwa kule Mbeere. Zile masupermarket ziliweza kufurika watu hiyo muda yenye hiyo supermarket zilikuwa wazi. I mean wakati Kithure Kindiki na state machinery yote wakati ilitumwa kule Mbeere, wakaweza kucamp kule, wakaweza kuuzia watu sera zote zenye walikuwa nazo, mambo yote yenye walikuwa nayo, wakaweza kuambia watu, wakaweza kuzunguka kule, wakaambia watu, wakatoa promises zote. Then chenye kinamuuma sana Kithure Kindiki, Rigathi Gachagua amekuja only one week ameweza kuchafua ground. Haionekani kama state machinery yote ilikuwa kule, haionekani hata kama Kithure Kindiki alikita kambi huko muda yote hiyo. Rigathi Gachagua amekuja kuchafua ground. So hiyo jambo imeweza kumpa hasira Kithure Kindiki. Kwa nini sasa mambo yote yenye tuliambiwa watu Rigathi Gachagua anakuja kufuta within one week? Amefuta kabisa, tumesahaulika hivyo. So hiyo ndio jambo ilimtia mori sana Kithure Kindiki. Alafu ukijaribu kuangalia vile umati wa watu ulikuwa pale, ukijaribu kuangalia umati ulikuwa mdogo zaidi, naye ni deputy president, mpaka anaambia watu mimi ndio deputy president, inafaa niheshimiwe. Ukijaribu kuangalia hivyo hiyo crowd, watu walikuwa wachache sana kwa hiyo rally yake, yet pesa zimeweza kumwagwa pale Mbeere. Alafu ukijaribu kuangalia crowd ni wachache. Rigathi Gachagua within one week amekuja ku destroy kila kitu, amechafua ground. Then hiyo kitu ilimkasirisha Kithure Kindiki, na ikizingatiwa Kithure Kindiki ameambiwa make sure akitoka kule Mbeere UDA imeweza kushinda hicho kiti. Bure wasiposhinda asirudi kule Karen, asirudi State House. So juhudi zote zenye ameweka zinaambulia patupu, mwisho anapoteza hicho kiti, mwisho Rigathi Gachagua anachafua ground. Hiyo jambo iliweza kumkasirisha Kithure Kindiki. Sijui unaweza sema nini kama uko na maoni tofauti, please tupatane pale kwa comment section na itakuwa ni vizuri. Na kikubwa zaidi na kuomba uweze kusubscribe kwa hii channel. Pia vile vile na kuomba uweze ku like hii video. Asante sana kwa wale ambao wameweza ku like. Kwa sasa bye bye, tukutane kwa the next video.